Mabibi na mabwana, haipo na haijatokea klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati kuweza kucollect 1 billion from members. Haipo, haijawahi kutokea katika Afrika Mashariki na Kati, tena kwa miezi 6 tu.
Swadakta kwa yale ambayo yamewekwa hadharani na Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, akitanabaisha.
Sasa Saidi, kabla tujampigia pasi Salumu hapa, ni kwamba alichoongea sasa Manara nilikuwa hata si ni, yani nimeanza kuongea na nilikuwa sijui mikakati hiyo kama ipo, nikasema mashabiki wakipewa ile platform ya kuchangia, kumbe mpango huo upo, umeona. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki ndo mradi mkubwa ambao unakuja kwa Yanga ni kwamba wamesema kujisajili ni kama 10,000 na si ndio?
17.
17. Ukishajisajili kwanza, ile kujisajili tupu tu, piga hesabu nani 17,000 wakapatikana mashabiki milioni 1 kuna shilingi ngapi? Ukija tena watakapoanza kwamba bwana sasa hivi tunataka mtuchangie, ikatumwa tu hiyo buku kwa mashabiki milioni 1 kwa mashabiki milioni 1 ambao ni bilioni 1. Kwa hiyo Yanga wanakuja na vitu vizuri zaidi vya kukusanya mapato kwa ajili ya klabu yao. Ni mpango mzuri wa kupongeza.
Ni mpango mzuri wa kupongeza, na nimekuwa nikiangalia rekodi za Yanga kwenye masuala mazima ya mapato ya wanachama. Mara nyingi imekuwa ikikusanya milioni 9, milioni 15 kupitia hizi kadi za wanachama. Kwa hiyo kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 kana kwamba ni kitu ambacho wamekuwa kwa miezi 6 ni kitu ambacho wanapaswa pia kupongezwa.
Kwa miezi 6.
Kwenye eneo hili Salum.
Yaani hapo kuna mambo mengi. Kwanza nafikiri watu waliokuwa kwenye idara sasa hivi ya uongozi wa Yanga nafikiri wana weledi sana, akiwepo na Senzo, hata nani, hata Hersi nafikiri ni mtu ambaye anaonekana ni mtu makini sana, na uzuri wa kuwa na mtu ambaye kiongozi, alafu kwa mfano Engineer Hersi yuko karibu sana na bosi Ghalib, na Ghalib anamwamini sana engineer. Kwa hiyo mtu kapata mtu ambaye anaweza kumuendeshea vitu vyake vizuri na mtu ambaye anaujua mpira na anaufahamu, kwa sababu Hersi ukimwangalia anavyozungumza, hata wakati mwingine ushapata bahati ya kumuona hata akicheza, unaona kabisa hata mpira wenyewe kuucheza tu anajua. Yani ni mtu ambaye yupo katika idara ambayo anaifahamu, na mtu ambaye sasa hivi wamemleta pale kuja kushauri vitu vya msingi kama Senzo, nafikiri naye ni mtu ambaye soka la Afrika kwa ujumla analijua kweli kweli. Kwa hiyo kwanza katika idara ya uongozi nafikiri kuna watu ambao wana uweledi mkubwa, wapo makini, wanaelewa nini wanachofanya. Kwa sababu gani? Ili wazo nafikiri kwanza ukiacha tu na wenyewe walivyojipanga vizuri, na ndio maana limefanikiwa vizuri, kwa sababu wamekuja wamelileta kwenye timing nzuri. Ndio maana ili wazo hawakulileta msimu uliopita, wamelileta katika timing nzuri. Kwa na maana gani? Yaani sasa hivi kwa Yanga jinsi inavyoenda, matokeo yake, timu inavyofanya vizuri kwenye kila nyanja. Hapa mshabiki utamwambia kitu gani ili asikuelewe kiongozi wake? Kwani hata ukimuona chochote utakachomwambia kama ana uwezo atakifanya, lakini uambie watu vitu kama hivi wakati ule wa misimu hii mitatu minne iliyopita ambapo Yanga ilikuwa hoi kabisa na haoni direction yoyote, watu wasingekuelewa. Yaani wapo ambao wangechangia lakini isingefikia kwenye hela kama hizo, kwa sababu kuna kipindi tuliona ilikuwa inapita pita bakuli, lakini ukitajiwa hela zilizokuwa zinapatikana.
Ina maana kwamba hoja yako ya msingi ni kwamba ukiwa na kikosi bora na imara ndio inakuwa ni rahisi kwako kutengeneza mapato.
Yaani ukiwa unafanya vizuri, yani wewe katika uongozi hamna shida, wachezaji umetuletea sisi wazuri, tunapata rizati uwanjani. Kwa nini mimi mwanachama au mshabiki nisichangie timu yangu? Kwa sababu mimi mwanachama au mshabiki ninachotaka kwenye football ni furaha. Umeona? Sababu mshabiki au mwanachama kwenye mpira yeye hakuna lolote analolitafuta pale zaidi ya furaha, kwa sababu yeye hachezi mpira, yeye sijui sio mwalimu, yeye sio kiongozi. Kwa hiyo furaha kama anapata, na siku zote furaha, ukiipata furaha maana yake furaha ni gharama, inabidi uigharamikie. Kwa hiyo sasa wanachofanya hapo kwamba kwa sababu timu inanifurahisha mimi nachangia, ni mtu ni rahisi tu. Kwa mfano kama labda Yanga sasa hivi wamebakisha mechi moja na Coast wawe mabingwa kama wakishinda. Haya, kesho kutwa Ijumaa mtu kakaa hivi na simu yake huku anaangalia mpira mpaka dakika ya 60 sijui tuseme 70, Yanga anaongoza goli 4 pale, kule tayari kuna zile amsha za ubingwa. Mimi na simu yangu hapa ina hela hapa, kwa nini situme hata 20,000 bwana Tendo? Kwa nini nisinunue hiyo kadi Kwa 31,000 sijui, wakati hapa mimi simu yangu ina hela nyingi tu na huku mimi nafurahi, timu inanifurahisha. Umeona? Kwa hiyo rahisi tu, yani Yanga timing yao imekuja sehemu nzuri. Na ndio maana sasa hivi unakuta watu kama Simba sio kwamba waelewi hivi vitu vipo, wanaelewa sana. Ndio sasa wao wenyewe nao unakuta wanakaa wanajipanga. Ngoja.
Na ni mifumo ambayo mara nyingi vilabu vingi ukiondoa hapa Tanzania vimekuwa vikijipatia mapato kupitia sehemu kama hizi, si ndio?
Na ndio maana umekuta sehemu ambayo, kwa sababu Yanga kama sasa hivi wana sehemu nyingi, wana huko na hii iliyokuja nani zaidi ya mtani. Ndio maana hapa mimi kuna mtu siku akaniambia mbona Simba wanaondoka sana, yani watu kula wanapigiwa nyingi wanapata sana hela. Nikamwambia sawa, Simba wanapata sana hela, lakini
Na ukiangalia kwamba kwenye ile kampeni ya nani zaidi kwamba Simba mara nyingi kwa hivi sasa ndio wako juu wanaongoza kwenye ushangishi.
mimi nikamwambia yani hapo kuna kitu wewe unasahau. Yani Yanga wana vitu viwili, wana huku kwenye kuchangia kupitia kadi 31,000 hii na huku. Kwa hiyo sasa hapa watu yani hapa mtu sasa yani wanakuwa wana vitu viwili kwa wakati mmoja, ila Simba wana zoezi hili tu, umeona? Na Simba lazima hapa sasa hivi watawekeza sana nguvu kwenye kuchangia hapa, kutokana kwa mfano kama hivi wameshapata majibu ya wenzao. Huku kuna bilioni 1.7, yani bilioni 2 kasoro milioni 300, si ndio? Sasa mtu wenzetu kwa na bilioni 2 wanachangia kama hivi Manara anavyotamba, wao leo wakiamka lazima watatiririka kule kwenye timu ya wanawake, wanapenda kushindana, hawapendi kushindwa. Kwa hiyo nafikiri ndo kama nilivyosema, timing ya Yanga viongozi wao, yani wamelenga kipindi mwafaka. Yani kipindi hiki ndo kuna siku Haji alisha kuongea hapa, kulikuwa kuna mechi ya Yanga wanacheza sijui na nani, akasema kwa nini Yanga na Simba, ile nakumbuka ile chezo hapa Taifa ile kwa mwenyeji, kwa nini tusende uwanjani? Una sababu zipi wewe mshabiki au mwanachama wa Yanga usende kuangalia timu yako? Timu manake inakufurahisha, inakupa matokeo, timu ina wachezaji wazuri, timu muda wote kwa sasa hivi tunaweza tukawa mabingwa. Kwa nini usiende kiwanjani? Kwa hiyo na kweli, yani una sababu gani wewe kutoenda uwanjani? Na kweli ukiwa mshabiki kweli kindakindaki unaelewa mpira, sasa kweli mimi baada ya miaka 4 nimekaa na maumivu, leo hii timu yangu nzuri, mimi kwa nini nisiende kiwanjani? Niende nikafurahi na mimi, ngoja niende. Kwa hiyo timing ya Yanga katika hivi vitu wanavyovifanya nafikiri iko katika wakati mzuri. Yani kipindi hiki ndo kipindi ambacho hata mchezaji mpira anaambiwa kipindi upo kwenye fomu nzuri ndo piga hela ya usajili mzuri. Huwezi jua siku zote kama utakuwa kwenye fomu hiyo hiyo. Kwa hiyo Yanga msimu huu ndo wakiwa makini watapata sana mafanikio ya kiuchumi, ya kifedha katika klabu yao kuliko hata misimu kadhaa iliyopita nyuma. Kwa hiyo na kila kama wakiendeleza kuwa na matokeo mazuri, kuona timu bora katika misimu ijayo, basi hapa hela kama hizi hizi mwisho wa siku atakuja kukaa hapa, siku atatutajia bilioni 4 3.